Saini kwamba tunashuhudia fedha ambazo ubalozi wa Ufaransa kwa maana ya serikali ya Ufaransa itatoa kwa wasanii wetu katika sekta za filamu, katika sekta ya muziki wa singeli na katika eneo la uchapishaji wa vitabu hasa kidijitali. Na fedha hizi zinakwenda moja kwa moja kwa taasisi hizi kupitia kituo cha utamaduni cha Ufaransa cha Alliance Française, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.6 zimetolewa na serikali ya Ufaransa kwa ajili ya maeneo haya. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Balozi Najib Hajlaoui pamoja na watu wa Ufaransa na serikali kwa ujumla ya Ufaransa kwa kutoa fedha hizi katika maeneo hayo, na fedha hizi zitakwenda kusaidia kuuza muziki wa singeli nje ya Tanzania katika mradi ule ambao unaitwa Singeli to the World. Lakini pia uko mradi mwingine ambao unafadhiliwa na fedha hizi ambao ni wa kugundua vipaji vya singeli katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Morogoro na kwa ujumla katika mikoa hiyo kwa mabinti pamoja na vijana kwa ajili ya kupromote muziki wa singeli nje. Lakini vile vile zinakwenda kwenye kutengeneza digital mradi wa kidijitali wa vitabu ambapo kupitia kampuni ya Mkuki na Nyota watafadhiliwa, lakini vile vile kundi la Meraki kwa ajili ya maonesho ya mavazi kwa miradi ambayo wanayo, na Meraki ni mkusanyiko wa wasanii kadhaa katika sekta hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla sisi upande wa serikali tunashukuru sana ubalozi wa Ufaransa kwa maana ya serikali ya Ufaransa kupitia kwa Mheshimiwa Balozi kwa msaada huu. Na sekta zetu kama mnavyofahamu ni sekta ambazo zimejaa ubunifu na zimejaa wanasema creativity, lakini kinachokosekana kwa kiasi kikubwa ni swala la uwezeshaji wa mitaji ya kuweza kufikia ndoto zile zikaweza kutimia. Kwa hiyo msaada wowote tunaopata kwa mdau yoyote tunaupokea kwa mikono miwili, na tumewaasa wale ambao wanasaidiwa fedha hizi waifanye Tanzania ijivunie wao kusaidiwa fedha hizi, ili sasa misaada mingine iweze kutiririka zaidi. Hayo ndo kwa kifupi ambayo tumeyafanya hii leo, na tunaomba wadau wengine pia wajitokeze katika ufadhili wa sekta hizi. Mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikwisha toa takriban bilioni 2.5 kusaidia wasanii kupitia mfuko wa sanaa na utamaduni, na hii inakwenda kutusaidia katika maono hayo hayo ya Mheshimiwa Rais.
Distinguished by their dance cultural production, and there are 15 countries that were selected, among them Tanzania, and we are very, very happy and proud to have Tanzania among this selection of countries. And in all the countries that are selected, we pick partners in various fields of culture and creation, and allow them to work with a small funding. It's a funding of 1.6 billion of T-shilling, around 600,000 of euros. And this fund here in Tanzania is going to be run through the Alliance Française, which is our cultural center here in Dar es Salaam. I think that many of you know it. And we are aiming at having first a center of resources, a resource center run by the Alliance Française, but also projects run by the other partners. The other partners are Ajabu Ajabu for cinema, of course, publishing by Mkuki, who is one of the major publishers here in Tanzania, but also music with Singeli producers and managers. So we are going to listen to them later. And also fashion with Meraki Fashion, who are also doing wonderful job here in Tanzania. So This is what this fund is about. Why are we going that way? The basic idea is that, like Tanzania, we are betting on the human capital. You remember 3 weeks ago, President Samia Suluhu Hassan did host here in Tanzania a big summit on human capital. This summit was focusing on education, art, culture, how to make the young generation be more productive, more creative in the future, and how to create value thanks to this human capital. About 2 years ago, we have held in Paris, in Montpellier, in France, it was in October 2021, a similar summit on Africa. We have called it a new Africa-France Summit, and it was only dedicated to youth and to creativity, sport, culture, music, cinema, etc. Many Tanzanians were there. There was a significant delegation from Tanzania attending this event, and we've been working with them since that period. And now we are aiming at moving further. Moving further means that we support the creativity of these groups and also making them more professional and making them able to not only perform locally, but also to sell their products and to create value to be sold abroad. Abroad means elsewhere in Africa, of course. This is something that Tanzanians are successful in. We see how the music, Bongo Flava, but also Singeli, of course, and other kinds of music, cinema, etc., is being exported elsewhere in Africa. But the idea is to have more exports to Europe and worldwide in general. As French, we are neighbors through the islands, the French islands of the Indian Ocean, and we are candidates to receive your products and to build partnerships in the region. So now we are at that stage of development of this partnership on creativity and culture. Last year, we have launched a first program called Sana Pro. Sana, the arts, and Pro professionalism, and this program is bearing fruit now. It will end this year, and we are impelling this new program that will continue it. And the idea is to try to upscale these two programs later with the ministry. We've been discussing this just a few minutes ago with the permanent secretary that I thank again.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.